Tuangalie sasa. Tumekuja na njia ambayo ya kuintroduce trailer kwanza ni kitu ambacho kigeni machoni mwa Watanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki naweza nikasema hivyo. Tumemshuhudia leo hii Michael Duma na ameintroduce kwanza trailer, movie inafuata. Ukiwa kama msanii unajisikiaje kuona kwamba nimefanya kitu au nafanya kitu na wengine nao sasa wanafanya?
Bwana, kwanza makofi kwake. Da, hizo habari ndo nazisikia hapa kama nani Duma naye ame introduce trailer. Da, bana, mimi niseme hongera, hongera kwake kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanaona hii ndo njia ya mafanikio alafu wakafuata. 2018 kwenda mbele ni miaka ya wasanii kutajirika, ni miaka ya wasanii kufanya kazi nzuri, ni miaka ya wasanii kupata pesa kwa njia yoyote ile. Kwa alichokifanya Duma, ameintroduce trailer, naamini basi kutakuwa na kiingilio katika uzinduzi wa filamu.
Na kiingilio kipo kimetajwa kuna 30,000 na 50,000 kwa VIP. Ukiwa kama msanii kuna zile mambo bwana uniletea complimentary hivi na hivi na mimi nije. Wewe kama bwana mjeshi utamsupport vipi Duma siku ya uzinduzi wake?
Uzinduzi wa complimentary mimi sionekanagi. Sio kwamba nina roho mbaya, kuna zinduzi kadhaa zimepita hapo. Issue ikiwa complimentary mimi hutoniona. Ikiwa ni uzinduzi wa hela nitanunua tena VIP na timu yangu nzima tutakuwepo kumsupport jamaa, kwa sababu tunataka mabadiliko kwenye industry ya filamu. Tunataka watu waingize pesa. Leo hii kukodi ule ukumbi pale na gharama zote inaweza kumtoka mtu mpaka milioni 20, 15 ama 10. Alafu aingize watu bure. Kesho huyu hizo hela ananufaika wapi sasa? Kwa hiyo tukishaona ndo tumpe sifa kwamba kazi nzuri ama kazi mbaya. Tunataka at least hata ana kazi mbaya ana msingi wa kwenda kurekebisha, si ndio bana? Tumeingia, tumelipa. Bwana umezingua. Sawa, nimezingua lakini mmenichangia wanangu, tayari nina milioni 15. Nasoma wapi nilizingua, wapi palizingua, ni kameramani, ni story, ni nini? Na mtaji huko mkononi, na kwenda chimbo natengeneza kitu kizuri.